Wakubwa, shikamoni. Ningependa nitambue uwepo wa viongozi wangu wote waliokuwepo hapa, lakini kubwa kabisa niseme mama yangu Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu kiukweli kabisa hata nilipokuja sitegemea kama nitaukuta, nimepigwa na bumbuazi. Sikutegemea, lakini kama alivyosema kiongozi hapa ni kwamba inaonyesha jinsi gani unathamini watu wako, unathamini vijana, unathamini sanaa, una support watu waweze kufanya maendeleo. Na sisi kama Wasafi tumekuja leo Mwanza kukutana na wana Mwanza kwa sababu tunaamini wanatusupport sana na tunaamini sisi ni Watanzania na hapa ni kama nyumbani. Jalishi kama nimetoka Kigoma basi hapa eti sio nyumbani, ni nyumbani kwetu Mwanza. Na licha tu kutoa burudani, kuimba na kufanya vitu vingine, lakini kukaa nao karibu kama hivi, kwa sababu mara nyingi tukija tunafanya show tunakuondoka. Leo tunapata muda kukaa na watoto kama hivi, na tunaamini kabisa watoto ni taifa la kesho. Katika ujio wetu wa leo hatuna vingi sana, lakini tukasema kwa vituo 6 hivi vya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, basi tuwaletee chakula kisichopungua tani 1. Kuna madaftari pia kwa sababu ya vitu vya elimu. Kidogo chetu tujaliwa siku ya leo, na ningeomba nivikabidhi kwako mkuu, lakini kubwa sana ni kushukuru sana. Wenzangu wamezungumza mengi sana, nikiongea sana nitakuwa narudia tu. Naam, naomba niendelee zoezi. Nyumbani hapana. Sisi tunapenda kila mkoa tunapoenda tukawapelekee kidogo tulichobarikiwa. Kana mfuko wetu sio mkubwa, lakini tunaomba tushirikiane na nyinyi, basi mtusaidie tu tunawapatia watu. Ni kama tungewaambia Pepsi bana, sisi tununulieni magari tutembelee nayo Dar es Salaam. Sisi tumewambia kwamba tusaidie kidogo tunachokipata hichi, tukawape ndugu zetu kila mkoa tunaoenda. Na hii ndio maana halisi ya sanaa iliyokuwa bora, sanaa kuitumia katika nyanja iliyokuwa chanya. Na tunashukuru sana Pepsi kwa moyo wenu huo wa kutoa, na tunaamini mwakani tutatoa zaidi. Asante sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.